Hii ni WikiElimu. Mwenyewe anaitwa Masai Christopher Nyankoi. Kwa leo naenda kuongelea kuhusu kipindupindu. Kipindupindu au kwa Kiingereza inaitwa cholera ni ugonjwa unaosababishwa na maambukizi ya bakteria anaitwa Vibrio cholerae. Mara nyingi maambukizi huwa ya kawaida na yanaweza kusababisha dalili yoyote, lakini wakati mwingine inaweza kuwa hatari sana. Wagonjwa wa kipindupindu hupoteza maji mengi kwa haraka sana. Hii husababisha kuishiwa maji mwilini. Bila matibabu, kifo kinaweza kutokea ndani ya masaa machache. Kama nilivyosema hapo mwanzo, kipindupindu husababishwa na bakteria anayeitwa Vibrio cholerae. Bakteria hawa hutoa sumu ambayo husababisha kutolewa kwa maji mengi ndani ya utumbo ambayo husababisha kuhara. Kipindupindu hutokea zaidi katika maeneo yenye usafi duni, yenye msongamano mkubwa wa watu, vita au ukame. Maeneo yanayopata kipindupindu mara kwa mara ni pamoja na nchi za Afrika, Asia, India na Mexico. Watu hupata maambukizi baada ya kula vyakula au kunywa maji yenye bakteria. Kuna uwezekano mkubwa wa kupata kipindupindu kama mtu utakunywa maji yaliyochafuliwa au yasiyochemshwa au kutibiwa. Kama unaishi au unasafiri kwenda katika maeneo yenye kipindupindu, pia unaweza kuwa kwenye hatari ya kupata kipindupindu. Kama watu wengi wamepoteza makazi yao kutokana na janga, mfano tetemeko la ardhi, vimbunga, makambi ya wakimbizi, inaweza kuwa pia sababu ya mtu kupata kipindupindu. Muone mtoa huduma wa afya kama mtu atakuwa anaharisha uharo kama majimaji ambayo yanafanana na mchele. Una ishara za kuishiwa maji mwilini kama mdomo mikavu, ngozi kuwa kavu, macho yaliyorudi ndani au yaliyodumbukia ndani, uchovu, hakuna machozi kwenye macho, mapigo ya moyo yanaenda mbio, kupungua au kutopata mkojo kabisa, kiu kikali, au kama unahisi uchovu sana au kama unasinzia sinzia sana. Kipindupindu hutibiwa kwa urahisi na kwa ufanisi zaidi kwa kumwongezea mgonjwa maji na chumvi aliyepoteza baada ya kuharisha kwa muda mrefu. Hivyo basi, wagonjwa wanaweza kutibiwa kwa kunywa oral rehydration salt au ORO. Huu ni mchanganyiko maalum wa chumvi na sukari unaopaswa kuchanganywa na maji safi kabla ya mgonjwa kunywa. Unapaswa kunywa kiasi kikubwa cha mchanganyiko huu ili kufidia chumvi na maji yaliyopotea kwa kuharisha. Mchanganyiko huu hutumika duniani kote kutibu kuhara. Watu wenye hali mbaya zaidi wataongezwa maji kupitia kwenye mishipa yao kama nilivyosema mwanzoni. Wagonjwa wa kipindupindu wakiongezwa maji mwilini mapema iwezekanavyo zaidi ya asilimia 99 wagonjwa hupona kabisa. Dawa za antibiotiki husaidia kupunguza makali ya ugonjwa, lakini kuongezwa maji mwilini ni muhimu zaidi. Upungufu mkubwa wa maji mwilini unaweza kusababisha kifo. Baada ya kupewa maji ya kutosha, watu wengi hupona kabisa na tatizo la upungufu wa maji mwilini huisha kabisa na kuzuia kifo. Wakati wa mlipuko wa kipindupindu, jitihada zinapaswa kuelekezwa kupata maji safi, chakula na usafi wa mazingira. Hii ni kwa sababu chanjo haifai sana wakati wa mlipuko. Wasafiri na watu wanaoishi katika maeneo yenye kipindupindu wanapaswa kufanya mambo yafuatayo: kunywa maji yaliyochemshwa au kutibiwa kwa klorini au iodine. Vinywaji vingine vilivyo salama ni pamoja na chai na kahawa iliyotengenezwa kwa maji yaliyochemshwa na vinywaji vya chupa. Kula vyakula ambavyo vimepikwa vizuri na vikiwa vya moto. Kula matunda uliomenya mwenyewe. Epuka kula samaki wabichi au ambao hawajaiva vizuri. Pia hakikisha kila mboga zimepikwa vyema. Epuka kula kachumbari au saladi. Epuka kula vyakula na vinywaji kutoka kwa wachuuzi wa mitaani, mfano mamantilie. Asanteni kwa kutusikiliza. Ulikuwa nami Masai Christopher Nyankoi. Usahau kulike, comment na kusubscribe. Asanteni sana.